Sheria ya bima sura namba 394 inampa kamishna wa bima kutoa adhabu kwa mtu yoyote, kampuni au taasisi itakayobainika kujihusisha na biashara ya bima nchini na kuvunja sheria ya bima. Hivyo natoa adhabu kwa Shirika la Bima la Taifa, kampuni ya ushauri ya Intertrade Express Limited na Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro kama ifuatavyo. Shirika la bima watatakiwa kulipa wanufaika wote wa skimu ya bima ya wafanyakazi wa hifadhi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro kwa mujibu wa mkataba na makubaliano ya pande zote yaliyofanyika tarehe 9 mwezi wa Juni 2022. Tulifanya makubaliano jana. Malipo hayo yaanze kabla au ifikapo tarehe 1 Julai 2022. B. Mamlaka ya bima iboreshe uendeshaji wa skimu hiyo kwa kuweka mfumo madhubuti wa utunzaji wa kumbukumbu za wateja kwa mujibu wa sheria za bima sura namba 394. Tunaiagiza vile vile Shirika la Bima la Taifa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi waliosababisha kutokea kwa makosa hayo, aidha kwa uzembe au kwa makusudi, na kusababisha usumbufu kwa wateja wa bima kinyume cha sheria. D. Kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 15 kwa makosa yote yaliyobainishwa. Mwisho, kutoa taarifa ya utekelezaji wa maelekezo ya kamishna kila baada ya miezi mitatu kuanzia tarehe ya tangazo hili. Kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro, wao wamepewa adhabu zifuatazo. Kwanza, watatakiwa kuwasilisha tozo za bima kwa Shirika la Bima la Taifa NIC kwa wakati kwa mujibu wa mkataba bila kuchelewa. B. Kamishna wa bima natoa adhabu kwa Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro ya kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 264,439,198 kwa kosa la kushindwa kuwasilisha michango iliyokatwa katika mishahara ya waajiri chini ya kifungu cha 159 cha Sheria ya Bima sura namba 394.